Umeelewa ndugu yangu eh?
Mm.
Eh. Mzigo ndio huo. Lele lele. Fresh kabisa. Na mtoto wetu ambaye chumbani fresh. Ndugu yangu mzigo ndio kama unavyoona. Upo fresh kabisa. Palasta ipo, ukitaka chini sijui nini simenti chini umewekewa fresh. Ipo fresh kabisa, ni wewe tu mwenyewe.
Ah, kikweli bwana, chumba mimi nimekielewa. Chumba kizuri, kikubwa, kiko safi. Lakini sasa wasiwasi wangu mkubwa kuhusu huu mlango, maana naona pale kitasa hamna. Usalama wa vitu vyangu utakuwepo vipi hapa?
Yaani swala la kitasa usijali. Utapotoa hela unawekewa kitasa, ukitaka kupigiwa rangi utapigiwa, ukitaka taizi utawekewa, ni wewe mwenyewe tu. Mfuko wako unasemaje? Kama mfuko hela kwa shati, mambo yanaenda fresh. Kama ndio umeweka benki, oho, haya mambo mengine.
Sawa sawa, mimi kama nilivyokuambia, chumba nimekipenda, lakini kikubwa zaidi hata mazingira yake kidogo mimi nimeelewa, yaani papo kimya, yaani kama ushuani vile.
Yaani unapoona hapa, unaona hapa unapoangushwa hapa, muona mazingira. Yaani hakuna kelele kelele, hamna si movement za wauni, hakuna. Yaani kupo jii. Yaani unasema ah, kule hapa wanakaa watu, mpaka muda mwingine unajiuliza ah, wanakaa watu, kumbe watu wapo, wakomishe na kazi zao. Umeona? Kwa hiyo sehemu salama ndugu yangu, usijali, mimi nakuhakikishia hilo.
Basi kama ni hivyo itakuwa vizuri, maana sasa hivi bwana wizi umeshamiri kila sehemu.
Ni kweli.
So nakuja naita vitu vyangu hapa, TV zangu, siku mbili na siku ya bwana pamevunjwa hapa, pameibiwa, inakuwa jau. Eh? Hali yenyewe ngumu sasa hivi kutafuta pesa, mwenyewe unajua jinsi hali ilivyo. Kwa hiyo bwana, mimi nataka wewe ndio unihakikishie.
Mimi ndo nakwambia, hamna mambo ya wizi. Na wewe ukishatoa hela hiyo, na moja unarekebisha kila kitu fresh, unafanya mambo yako na unakaa kwa amani kabisa.
Lakini vipi kuhusu mkataba?
Kuhusu mkataba ndugu yangu, hilo usijali. Mimi ninasimamia swala la mkataba na mimi ndio nimeachiwa hii nyumba. Jeta mambo yangu watu wenye hela zao. Nyumba anajenga huko, yeye mwenyewe yuko kijijini analima huko, yuko sehemu anafanya mambo yake. Kwa hiyo swala la mkataba, hii nyumba ninayo mimi.
Ah,
Kitu tu hela yako, mkataba nakuandikia, mambo mengine yote tunamalizana.
sawa sawa, sababu mimi najua mkataba ni muhimu, nakuwa na sheria mule hivi na hivi hivi na hivi. Sasa sije siku mbili tatu mimi nafanya mambo yangu hapa, naambia bwana haipo katika sheria, mimi nitakuwa sikuelewi. Lakini una uhakika hiki chumba kivuji kweli? Maana unaona msimu wa kiangazi, ikija mvua hapa sijui itakuwaje. Naomba uniambie kila kitu, usinifiche.
Ndugu yangu, mimi ndo nakupangisha. Na mimi ndio chumba nakijua. Akivuji. Hizo bado umeziona hizo?
Mm.
Zimebadilishwa juzi tu hizo.
Eh.
Na huo mlango nitakutengenezea kitasa. Yaani hapa utapotoa hela ndio mambo yote yanaisha. Wala usijali ndugu yangu, sio wasiwasi wa nini. Na mkataba mimi ndo nitakugea, nitakuandikia. Hem, twende kwanza, twende kutoka tu.
Sawa, maana nyewe madalali mnakuwaga janja janja jue.
Hamna.
Sije naeka godoro langu hapa linaloa maji.
Hamna, tutoke tukatoka.
Linakuwa ya mama godoro ameloa maji, mimi sitaki bwana.
Baba.
Ah, si unajua ndugu yangu, sisi wapangaji lazima tuangalie, si unajua tena. Sasa lazima tukague kague bwana. Mimi kama hela wala usijali kabisa ndugu yangu. Yaani kama ni hela wala usijali kabisa. Unachukua nyumba alafu kumbe chumba hakifai. Sasa lazima tuhakikishe bwana.
Hiyo ni vizuri. Ila mwanangu unakagua kama vile ndio unataka kuchukua nyumba mzima.
Eh. Ah, sio kama nataka nichukue nyumba nzima. Hii ni nyumba, mimi natoa hela ndugu yangu. Mimi kwanza nakushukuru sana. Katika vyumba vyangu nilivyokuwa napanga huko nyuma, ile ndio chumba. Sehemu kwanza imetulia. Sehemu haina makelele kelele. Yaani hii ndio sehemu ndio ya kukaa ndugu yangu. Sio mara wapangaji kwa hivi, mara watoto yaani mimi mambo haya ndio sitakagi. Sasa nikirudi kazini ninakuwa nimechoka. Lakini hapo kwenye utulivu, hapa lazima nipange ndugu yangu. Na hela natoa leo leo. Yaani sitaki nipitilize kabisa. Maana unajua tena nyinyi madalali hamchelewi kuweka wapangaji wengine.
Sisi tunaangalia mbele. Tunaangalia hela mbele. Wewe ukita ugagai mzee anakuja wabeba, maisha yanaenda. Usije ukanilaumu ndugu yangu. Chumba ndio iko. Kipo vizuri kabisa.
Ndugu yangu hapa mimi napiga mwaka mzima.
Mwaka.
Mwaka mzima mimi napiga. Bila wasiwasi yoyote, na hela yako ile uliyoniambia ya udalali mimi nakupatia.
Vizuri hela yako tu. Ukiwa na hela hata mwaka miwili, miaka mitatu wewe mwenyewe ni hela yako tu. Mimi sina chukua kadi yako tu ni kukupangisha, mambo mengine yanaendelea. Alafu nyingine sa uzuri zaidi.
Eh.
Mama nyumba mwenye nyumba hii akai hapa.
Akai hapa.
Yaani unajiachia mwenyewe buru buru.
Mimi nilikuwa nataka tu utulivu kwa sababu pamekani kimya, mimi ndo nataka kwa sababu mimi mtu wa mishemishe sana. Sasa kelele kelele huwaga mimi sipendelei sana.
Na kama tutaka zote tutaniambia, sababu unajua hii nyumba mimi ndo naisimamia. Unaona? Na sio mtu wote kwamba sio nyumba hii bwana hivi na hivi, hakuna. Mimi ndo dalali wako na mimi ndo mwenye nyumba yako. Umeelewa? Sababu mwenye nyumba hii nimeachiwa mimi.
Kwa mamlaka yote ninayo mimi.
Dalali, mimi najua hilo.
Una maneno mengi tu ndio kwanza.
Basi haina shida.
Maana mpaka mtandao kate huko.
I say. Mimi bwana nashukuru sana ndugu yangu.
Ndio.
Lazima nikupe hapo.
Alafu kingine, umeona uwanja? Yaani uwanja naona ni sio ule mkubwa, ni kawaida tu. Yaani hata kufanya usafi kidogo tu ishafanyaje? Ushaondoka.
Basi mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa sababu mambo kama hayo ndio nayapendaga sana. Lazima nifanye jambo.
Unaona mlango hajaweka vizuri.
Fundi. Habari bwana.
Vipi? Sasa vipi?
Sasa ndio fundi wewe.
Mimi mbona sikuelewi? Mimi ndo mwenyewe hapa, unanihitaje fundi?
Ah, afu kweli. Unajua bana yule dalali alisema bana kuna mwenyewe yupo lakini yupo mashambani. Kwa hiyo kumbe leo umerudi. Aisee, karibu sana. Nilikuwa sijajua bwana. Karibu sana mheshimiwa. Baba mwenye nyumba karibu sana bwana.
Mbona unanichanganya wewe? Wewe unazungumza kitu gani? Ninavyokuambia mimi mwenyewe namaanisha kwamba mimi ndo mmiliki halali wa hiki chumba. Hiki chumba ni cha kwangu mimi, mimi ndo nimelipia hiki chumba. Nimekuja tu hapa kuangalia hichi kitasa hiki kwa sababu yule dalali alivyoniambia kwamba atakuja kunitengenezea hiki kitasa. Sasa ninafika mpaka saizi hapa nakuta hichi kitasa bado hakijarekebishwa. Ndio maana nikiangalia hapa ili nifanye utafiti kama namna gani, vipi niite fundi mwenyewe aje kurekebisha. Sasa wewe umetokea wapi?
Unaona akili timamu kweli? Wewe lazima kutimia katika kichwa chako hiki. Wewe unaona kabisa mimi nipo hapa. Mimi ndio MPANGAJI wa hapa. Alafu wewe unasema eti wewe chumba hiki ni cha kwako. Kwa nini inakuingia akilini? Hata ungekuwa wewe inakuingia akilini.
Sikiliza, mimi sipo katika matani. Ninachozungumza ninamaanisha hiki chumba ni cha kwangu na nimelipia miezi 8. Ndugu yangu, elewa, miezi 8 nimelipia hiki chumba.
Wewe unasemaje eti leo unakuja tu juu juu from nowhere? Sikujui, sikufahamu, hatujuani, ndio leo tunaonana, alafu unasema chumba cha kwako. Eh? Hapa mimi inachoonekana hapa tutafute mjumbe. Kwa sababu haiwezekani mimi nimelipia mimi mwaka mzima. Wewe unasemaje wewe?
Yaani mimi ndo niondoke au wewe ndo uondoke? Kwa sababu mimi ndo wa kwanza kulipia hiki chumba. Tafadhali nisije nikafanya jambo kubwa hapa nikaonekana mimi mbaya.
Aha. Hapa sasa nimeanza kupata jibu. Nakumbuka kabisa dalali alipokuja hapa aliniambia kwamba hapa kuna matapeli. Kwa hiyo unataka kuja kunitapeli mimi. Hapa baba umenoa, umedunda. Upati kitu chochote hapa. Naomba uondoke.
Hiki chumba mimi ni cha kwangu, hiki chumba ni mali yangu. Kama kumetapeliwa ni huko huko. Hiki chumba wewe ukipata. Cha kufanya ndugu yangu, toa mizigo yako humu ndani, tafuta chumba kingine.
We baba.
Mimi sifanyi kazi ya kutafuta mjumbe.
Nini? Wewe mimi nitoe wewe nitoe vitu vyangu ndani. Wewe una akili kabisa wewe. Yaani unafikiri zimetimia na wewe inabidi mtafute mjumbe. Mimi hapa vitu sitoki kwa sababu nimesha kwanza hebu sogea.
Ah, wewe.
Wewe bwana.
Oa,
Naomba hebu ondoka zako. Umesikia?
oa.
Yaani mimi wewe nisikize.
Oa, mimi siwezi kuondoka bwana.
Ondoka. Wewe vipi?
Basi ndugu yangu, sasa cha kufanya ni hivi. Tafuta mjumbe.
Sasa haya mambo ungesema tokea mwanzo. Sasa unakuja anakuja hapa analeta na vurugu zako. Ungesema tokea mwanzo tutafute mjumbe tungishe maliza kiume. Sawa, haina shida. Mimi nipo tayari kutafuta mjumbe. Nenda atakayeamua.
Duli, hela umetoa lini ya upangaji wa hichi chumba?
Ndio mzee. Hela nimetoa jana.
Na bwana Ndevu umetoa lini?
Mzee, sema za ukweli kabisa, mimi hela nimelipia jana. Na leo nimekuja kuhamia. Sasa nafika hapa namuona huyu. Sasa kama hizo vipi anasema yeye ndio chumba chake. Hii chumba chake inakuwa vipi wakati mimi nishalipia kabisa? Na leo nimekuja kuhamia na vitu vyangu vipo. Muulize vitu vyangu havipo. Ah, vitu vyangu havipo.
Sasa unaweka vipi vitu wakati mimi ndo wa kwanza kuhamia hapa na nimelipa hiki chumba miezi 8? Eh?
Wewe baba, mwanzo nilikuwa nakuona nilikuwa na mtu wa heshima sana. Lakini sasa unaanza kunipata kichwani. Mimi mheshimiwa, mimi nilipa hapa mwaka mzima. Mwaka mzima na hela dalali nimetoa. Dalali nitakiwa nimpe shilingi 30,000 lakini nimempa shilingi 50,000. Na cha juu kabisa. Afu anasema chumba cha kwake. Wewe baba, wewe sijui mimi nakuchekea chekea sasa hivi.
Mzee, hebu zungumza naye. Mimi nitakuja kufanya tukio juu hapa. Oh, mimi nimetoa hela mzee wangu jue.
Sasa hapa kuna utashi. Wewe umeshaleta vyombo, huyu keshaleta vyombo, keshahamia. Sasa maneno yenu nimeyasikia, lakini sijapendezewa nayo. Kwa hiyo hapa inatakiwa tuwakabidhi sungusungu, amsake huyo jamaa akamatwe, Na nyinyi muwepo hapo. Haya, nani alianza kula hela hapa nini ya huyu? Basi wote mtakuwa mrudishiwe hela zenu.
Akaenda nani hapa? Naomba uondoke naye. Mimi hapa siwezi kukaa naye. Hapa mimi nimelipia mimi.
Ah, haiwezekani. Ndio kwanza kulipia hapa.
Abduli na mwenzako Ndevu mnanichanganya. Kwa hiyo kama mnanichanganya mimi naondoka zangu. Tuonane jioni hapa. Sungusungu atakamata jamaa au mgambo ataenda kamata, atakuja hapa, mtanipigia simu mimi tuje kulimaliza ili tuliongelee pamoja. Kwa heri.
Haina shida. Ila wewe ondoka naye.
Wewe unatakiwa umfuate yule mzee. Wewe hapa utakuwa ukai.
Wewe
Hapa wewe ukai. Mimi siwezi kukaa na wewe.
mimi na uchungu na hela yangu. Nimetoa hela nyingi unajua.
Aha. Dalali. Ehe, bwana dalali tumekutana hapa. Nataka uniambie jambo moja tu. Inawezekana vipi chumba kimoja ukapangisha wapangaji wawili?
Inawezekana vipi mwanamke mmoja kuolewa na wanaume wawili?
Mimi bwana sihitaji mesali kama hizo bwana. Mimi hapa nazungumzia pesa yangu ujue.
Na mimi namaanisha vipi? Chumba kimoja haiwezekani kupangwa watu wawili. Mwenye chumba ni wewe na nimekukabidhi wewe. Mpaka mkataba nimejaza kwa jina lako wewe. Sasa leo atoka mtu mwingine aseme chumba cha kwangu na ukamwachia, aingize vyombo, aanze kulala, kufanya mambo yake. Unafikiri ni kweli sawa?
Dalali, ujue mimi nakuheshimu sana. Na ndio maana nikakutafuta unitafutie chumba ambacho kitakuwa hakina migogoro ya aina yoyote ile. Sasa naona hiki, yani asubuhi tu naona kabisa hiki chumba tayari kimeshaanza migogoro. Sasa naomba sasa tuondoke mimi na wewe, mguu wako mguu wangu mpaka kule. Uende ukathibitishe kwamba yule mtu ulimpangisha au hujampangisha.
Tumia nguvu zako, tumia akili, hata kama akiwa mbishi, chukua hata maaskari majumba nenda akamtoe. Chumba cha kwako wewe, narudia tena, chumba cha kwako nimekupangisha wewe, sitaki mtu mwingine yoyote. Na kama unataka tatizo yote wewe unanipigia simu bwana, kuna hiki na hiki, unapata kujua. Sasa mtu mpaka anaingia kwako anahamisha vyombo na tena kwako analala, wewe bado unasema tu mimi kwa akili mpaka nimtume.
Dalali, mimi naona unazunguka zunguka tu. Unajua mimi vyombo vyangu viko nje mpaka dakika hii. Na unaona hali ya hewa kabisa hii, mvua muda wote inaweza ikanyesha. Sasa vitu vyangu pale vinaweza vikaloa. Kuna TV yangu, kuna godoro zangu pale nimeziweka. Sasa zikiloa zile ndugu yangu, utakuja kunibeba.
Sasa nisikilize. Mimi kwa kweli siwezi nikaenda sasa hivi. Nina mambo yangu kibaya kufuatia ya hela kuliko hiyo mambo unafanyia wewe. Wewe nenda kamtoe. Tumia nguvu zako nenda kamtoe. Mimi sasa kuna mambo naenda huko. Naenda kumpiga mtu anipiga simu kwa naenda nikamuoneshe chumba, akakione, akilipia. Mimi nafanya je, ndio nifunge sasa nije huko. Lakini kwa sasa hivi hautonipata. Tena naongea ukweli, hautonipata kwa muda huu. Mpaka baadaye.
Wewe unawahi wapi?
Nisikize basi.
Sikiliza bwana.
Nisikize kiongozi.
Naomba nisikilize.
Ehe.
Kama utahitaji pesa, mimi nitakuungia. Nitakulipa pesa nyingine ya kukutoa hapa mpaka pale, kwa sababu mimi vitu vyangu viko nje unajua.
Nisikilize mimi. Mimi si ndo nikupangisha au?
Ah, sawa mimi nakusikiliza.
Nisikize mimi. Hapo na simu una?
Ah, nakusikiliza. Sasa simu nitakosaje ndugu yangu? Simu hii hapa hii.
Sasa mimi sasa hivi kuna biza naifuatilia. Ila andika namba zangu. Ukifika pale tu, huyo mtu kama yupo, nipigie simu mimi. Si yupo nyumbani, nipige simu bwana, huyu mtu yupo, ongea naye, mimi ndo nitaongea naye.
Lakini
Haiwezekani sababu chumba sasa akipange, kwa nini chumba cha kwako wewe? Inaanza vipi sasa mambo kama hayo? Kama sio utapeli unaendelea hapo.
haya bwana, taja.
07 80 80 80.
80. 80 mara tatu.
Ndugu yangu zipo tatu na mwisho 21.
21 eh.
Ehe. Hiyo muda wote saa wote. Hata kunipigia usiku mimi napatikana.
Basi sawa ndugu yangu, naomba ujitahidi bwana.
Ndio hiyo imenibipo?
Ndio hiyo imekubipu. Jitahidi bwana ndugu yangu, kwa sababu mambo yashakuwa mabaya kule nyumbani.
Ehe. Basi sawa ndugu yangu. Wewe ukifika tu nipigie.
Eh?
Ukimwona tu yule Firauni yupo nipigie. Mimi nitaongea naye.
Yupo pale, yupo pale.
Ninakwambia nitaongea naye nipigie. Wala sio na wasiwasi ndugu yangu.
Ah. Mbona kama kwa mtihani. Ah. Ndio maana kwa sitaki kabisa kukaa kaa huku Uswahilini huku. Labda ali mwenyewe anaonekana kama ana njaa njaa hivi. Sio mjanja mjanja huyu. Oh. Dunia hii ya ajabu sana. Watu kumbe mjapangishwa, mnasema mmepangishwa. Yaani mradi tu wasumbue watu. Ndugu yangu utakufa vibaya sana. Hiki chumba hiki utakiacha hiki. Ngoja tuone. Usiwajifanya mjanja mjanja. Utaona mwaka huu. Mimi nimeenda mpaka kwa dalali, nimekutana naye. Nimekutana naye njiani na nimuelekeza mambo yote. Na ameniambia ukweli kwamba kile chumba hakuna mtu yoyote aliyempangisha zaidi ya kwangu mimi. Sio wewe, we tapeli tu.
Ndugu yangu, umeongea hapa nimekukalia kimya tu. Yaani umeongea nimekukalia kimya. Ukaona itoshi, ukaona bora uniface kabisa mimi. Ndio hivyo? Sasa nakwambia mimi sipendi matatizo na wewe. Kama umeongea na dalali, mwambie dalali aje hapa ili tumalize mchezo. Mimi sitaki kabisa malumbano na wewe, nimeshachoka. Nimeshachoka. Unajua mtu akishachoka na kuja kufanya maamuzi mabaya ambayo hutaweza kuyasahau katika maisha yako. Niache.
Wewe ungekuwa upendi matatizo, ungekuwa ushaondoka, kwa sababu unakaa chumba cha watu na unang'ang'ania kabisa. Wewe ndugu yangu unatafuta matatizo. Sasa wewe nimpigie dalali msikie, sababu kaniambia ukifika pale nipigie niongee na huyo mtu.
Sasa mida yote ulikuwa wapi? Kama ulikuwa na namba yake, kwa nini ungempigia tokea muda? Alafu unasema unaongea mambo mengine yasiyoeleweka. Kumbe namba unazo. Mpigie tujue hapo.
Yaani bora uondoke mwenyewe kwa amani kabisa, lakini nikikuletea watu hapa hivyo vitu utaviacha humo humo ndani.
Vipi?
Kwaje tena? Mbona haipatikani? Sijui mtandao.
Yaani ujanja mimi niliujua tu. Yaani nilishaujua nikasema kabisa kwamba wewe unataka kunitapeli. Yaani unataka kunitapeli huku, alafu eti baba naomba uondoke. Nimekuvumilia vya kutosha kabisa, naomba uondoke.
Wewe simu yako inapiga kidogo, maana simu yangu nahisi mtandao.
Nini?
Simu yako inatoa nimpigie mara moja.
Mpumbavu mkubwa wewe. Unataka kunitapeli hiki chumba, tena nataka nikupe na simu kabisa unitapeli. Ujanja wako nishaujua. Nishakwambia hapa upati chochote. Upati kitu chochote hapa. Hapa bana, kama nilivyokuambia wewe hapa ondoka. Tena uende kabisa, kwa sababu umempigia simu mtu hapatikani, wewe nenda.
Nani aondoke? Mimi niondoke? Nikuachie chumba? Yaani nilipia mimi ulale wewe?
Ha?
Mimi hapa siondoki.
Ah, tutaona.
Siondoki hapa.
Sawa, tutaona. Kama wewe unajifanya wewe jeuri. Mimi zako ndo mtoto wa mjini.
Wewe sio mtoto wa mjini. Nitakuonyesha mtoto wa mjini anakuwa vipi.
Eh.
Yaani wewe utasarenda.
Ah, sawa.
Utaondoka hapa.
Yaani unakwambia hivi, wewe ni juu wewe ndugu yangu wewe. Wewe ni juu unanichukulia tu poa poa. Yaani bora hata nilipokukuta. Hivi naomba kukuuliza swali moja. Pale nyumba umenipangishia mimi au kuna mtu mwingine umempangishia?
Hebu subiri kwanza. Amepangana ni mwingine zaidi yako wewe, ni nani mwingine amepanga?
Ah, kuna jamaa moja hivi kachongea madevu yake yanachongea chongea hivi. Yaani anakuja pale ananiona mimi pale anasema tu, "Oh, bwana mimi hapa hiki chumba changu nimekuja kukarabati hapa kwa nani kitasa." Ah, sasa nikamwambia kitasa cha nini? Mimi si umeniona hapa hiki chumba mimi nimepangishiwa na nimelipa hela mimi mwaka mzima. Anasema hapana, mimi nimelipa miezi 10. Nikamwambia wewe bana usinichezee. Sitaki matatizo na wewe. Hiki chumba mimi nimepangiwa mimi. Sasa imekuja kwaje ndugu yangu unapangisha watu wawili?
Mimi nafahamu wewe ndio nimekupangisha chumba hicho, kile chumba. Umeelewa? Kama unataka mtu mwingine yote ambaye simfahamu mimi, ina maana kama wewe mwenyewe umeamua kumweka mweke, lakini mimi namjua wewe ndio mwenye chumba, nimekabidhi wewe na mkataba nimekuandika jina lako kwako wewe. Na kizuri zaidi nilikwambia bwana nyumba mwenyewe hayupo. Kama si mwenye nyumba muongo au matapeli. Umeelewa? Chumba nimekupangisha mimi, kwa hiyo lazima upate topic zangu mimi, bwana cha kwako cha kwako wewe. Wewe kama unaamua kutaka akae, ukae naye, si upumzike naye, hayo ni maamuzi yako, lakini chumba cha kwako wewe.
Hadi mjumbe alikuja na sio mjumbe tu. Na hapa nikwambie ulikuwa unatafutwa na maaskari.
Sasa unanitafutaje mimi? Eh? Sasa mimi nakosa gani? Mimi nakosa gani? Kosa kukupangisha wewe? Aweza kunitafuta mimi, mimi na mambo yangu mengine binafsi tofauti na hiyo chumba. Mimi nakupangisha wewe ufanye maisha yako, mambo yako. Mimi mengine tena mambo yangu. Mimi mwenyewe kadananda, muda wote naruka, muda wote napaa, sieleweki. Sasa unaambia chumba nitafuta mimi, huyo mjumbe sio huyo askari wana shida gani na mimi?
Sasa haina shida kwa sababu siku ile ulikuwa hujanipa namba yako ya simu, leo nataka unipe leo. Eh.
6 90 28 42 42.
Ndio. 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 Basi mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Eh.
Nashukuru sana kwa sababu nilikuwa yani nilikuwa siamini. Maana yule jamaa yule kweli tapeli, nimeamini kabisa. Hapa hapa nimeamini kabisa yule tapeli.
Bwana nenda.
Sawa.
Ila yote atakotokea, yote atakotokea. Mwambie nyumba hii wewe ndo mwenye chumba chako, hamna mwingine yoyote.
Basi mimi nashukuru.
Haina shida.
Ah, sawa.
Eh. Sasa wameniteja maskari, wagambo, watu kibao kunitafuta mimi. Kwa kitu gani ndugu yangu? Eh? Kama hela yako wewe mimi nishakula. Na huyu kunichukua. Nikachukua huyu. Sasa mnakaa mnatafuta nini? Nyinyi kama wote mmetoa hela basi kaeni kwa chumba chenu kimoja. Acha nifanye maisha yangu.
Ya, hapa ndo sehemu ambayo mimi nimechukua na iko chumba unachokiona iko ndo nimeshalipia kila kitu. Nimeshamlipa dalali na mkataba nimepewa kila kitu.
Kwa hiyo naweza kwenda kuangalia nijue usafi nini nini.
Hapa ni kwako. Nenda tukaangalie.
Wewe mama, hebu ina maana hajakwambia kinachoendelea hapa? Alafu wewe baba, mbona unataka kujitoa akili kabisa? Kwa sababu unakuja hapa unatoka from nowhere, hata salama huna, unamwambia twete hapa bana ndio nimepanga. Wewe umepanga hapa?
Taarifa gani wewe? Hiki chumba mimi ni cha kwangu. Unataka nitoe taarifa gani? Wewe kama nani?
Tumeshakaa tumeongea, tumekuja kuangalia chumba chetu. Nataka nipande, wewe unanistopisha. Kwanza wewe nani hapa?
Ongea naye mpumbavu, oa. Hiki chumba ni cha kwangu ujue. Usiletee mapicha picha. Usitaki kunizalilisha hapa mbele ya mke wangu. Tafadhali, nakuheshimu.
Wewe hebu jishikilie wewe. Kama chumba cha kwako kwa nini umeshindwa kuja kukaa hapa? Dada, nisikilize kwa umakini. Hiki chumba mimi nimepanga mimi. Na nimetoa mimi mwaka mzima. Na dalali nitakiwa nipa shilingi 30,000 lakini nimepa shilingi 50,000. Alafu mume wako eti anasema hiki chumba cha kwako cha kwako.
Hey, wewe baba tena samahani, umesikia? Usitutolee macho yako atafiji ambazo ya kukodiwa. We nani unamnyoshia mume wangu kidole? Eh? Unataka kumfedhesha, unamdhalaulisha mume wangu mbele yake mimi mke wake. Ina maana sisi hatuna akili, tumeacha nyumba ngapi huko tumekuja hapa? Kuwa mstaarabu, tueleweshane, umesikia? Kama wewe ni mpangaji umetoa hela na sisi tumetoa hela na tukuja kuangalia chumba chetu. Sasa unavyotujia juu hivyo kitu gani? Tukuogope? Au basi elewi hapa mume wangu kuna nini?
Nitakuja kufanya vitu vya ajabu hapa. Naomba uniachie hiki chumba.
Tunakuelekea huko, tukaenda majengo ya serikali. Yaani wewe uende mochwari au mimi niende kituo cha polisi. Unakuelekea huko, mimi nitawakomesha nyinyi.
Na mambo gani sasa tunafanyia?
Mke wangu, mimi nadhani twende tukazungumzie hapo. Achana naye.
Eh?
Achana naye, twende tukazungumzie hapo.
Wewe baba, mimi nakuangalia tu.
Achana naye.
Jamani, mbona sielewi?
Asikuona wabaya huu mwaka huu. Huu mwaka tunaona wabaya. Wewe mimi nitoa hela zangu mimi mwaka mzima. Alafu eti unakuja eti unamleta na mke wako kabisa eti kaangalia ndani, uangalia. Uko na ungekwea kwanza nikuonyeshe kazi. Unamleta mwanamke, mimi nafikiri mimi kama mwanamke wako atanifanya nini? Wewe umenishinda alafu namleta mwanamke wako. Wewe subiri tu. Wewe sijakuonyesha upande wangu wa pili. Maana nakuona unazidi kunifuata fuata. Nitakuonyesha.
Ah. Yule baba ana akili kweli. Sasa ndo maneno gani yale ya kuongea? Eh? Hem, subiri kwanza. Hivi unajua mume wangu mimi sielewi. Hivi una uhakika kabisa kwamba kile chumba ndio ulichopangishwa wewe?
Mke wangu, kile chumba ndo kile kile ambacho mimi nimelipia na nimeshamlipa dalali kila kitu na mkataba nimepewa. Sasa wewe wasiwasi wako uko wapi mke wangu?
Sasa kama mkataba umepewa chumba ushalipia, yule baba madevu pale anafanya nini? Na yule madevu anasema kile chumba ni cha kwake na yeye ndo kalipia kodi na yeye ndo anaishi pale. Wewe mvamizi tu.
Mke wangu, ni story ndefu. Hilo swala mimi nitalimaliza, nitajua jinsi gani nalimaliza. Niachie mimi mwenyewe.
Linaishaje mme wangu jamani eh? Kule sisi tumeshakabidhi chumba. Tumeshamwambia mwenye nyumba, bwana sisi kodi yetu imeisha, sisi asante, hapa sisi tunahama. Tumeshakusanya kila kitu chetu, tunajua tunakuja kuhamia nyumbani kwetu. Tunafika tena hapa tunamkuta tena mtu mwingine. Kweli? Haya pale tunarudije yule baba tunamwambieje?
Ndio maana nimekwambia niachie mimi kwa sababu namba ya dalali mimi ninayo. Sema tu kwa bahati mbaya namba yake ilikuwa haipatikani. Sijui kama ni mtandao au amepata dharura gani, siwezi kufahamu. Najua sisi ni binadamu. Lakini hili swala nina uhakika 100% hili swala linakwenda kuisha.
Dharura ipate wapi wewe mme wangu, dharura ipate wapi? Ushadhulumiwa eh? Kweli dalali wewe umwambie simu yake isipatikane dalali, wewe uliona wapi? Mume wangu mjini umekuja lini? Unakuja kuingizwa mjini hivi hivi kizembezembe jamani.
Mimi ninadhulumiwa vipi wakati mimi mwenyewe ni mtoto wa mjini? Wewe mwenyewe kazi zangu unazijua, mishe zangu mimi ninapoingia ninapotoka, wewe mwenyewe unafahamu. Sasa mimi nadhulumiwa vipi mke wangu?
Wewe utalimaliza vipi bwana?
Sawa.
Wewe ushadhulumiwa kweli? Mimi nirudi kule nianze kuhangaika na waha, mimi jua nishawaacha jamani. Mambo gani haya?
Yule mimi lazima nimtoe kivyovyote tu. Wewe niamini mimi, haki ya Mungu nakuapia, I swear nakwambia.
Fanya unavyofanya, mimi leo nataka kulala. Sitaki kulala nje kabisa. Wewe ule midevu ule utamtoaje mule ndani? Utamtoaje ule midevu? Ah.
Naomba usikize ndugu yangu. Unajua mimi ni mwanaume mwenzio. Unaona jinsi ninavyopata shida na mke wangu pale tunakuja tunataka kile chumba, wiki kile chumba amekishikilia. Mimi naomba mama tuyamalize. Tusizalilishane kiasi hiki ndugu yangu.
Sawa. Mimi nimekuelewa sana ndugu yangu. Kwa sababu umekuja kwa heshima sasa hivi, unataka tuyamalize kiume. Mimi basi nipo tayari. Sababu nakuona ambaye umekuja na mke wako pale, naona unadhalilika. Mambo yenyewe mbona madogo tu haya. Sisi watoto wa kiume tukikaa tukiongea, huwa tunayamaliza mapema sana. Sasa ndugu yangu nisikize kwa umakini sana.
Sawa sawa.
Mimi nimekubali kukuachia kile chumba.
Ile sharti langu ili moja tu. Nirudishie tu hela yangu ile ya mwaka mzima. Alafu mambo mengine yote tunaachana nayo.
Sasa ndugu yangu, mimi ninaanzaje kukulipa hiyo pesa yako ya mwaka? Kwani mimi ndio nimechukua pesa yako? Wewe cha kufanya mtafute yule dalali ambaye amechukua hiyo hela yako, sio mimi. Mimi naanzaje kukulipa wakati mimi mwenyewe nilikuwa na kiakiba changu kile kile ndio nimelipia kile chumba. Sasa ukiniambia nikupe hela yako ya mwaka naitoa wapi?
We baba we. We baba we. Tunakuelekea huku tunakoseshana heshima. Yaani mimi nimekupa option, nimekusaidia. Unahangaika na mke wako unasema nikusaidie, nikupe chumba, urudishie hela zangu za mwaka mzima niondoke. Lakini sema unasema ati mimi ndio nifuate dalali. Ila kuingia akilini. Usinifanye mimi chizi. Mimi sio taila kama unavyonifikiria wewe. Mimi na akili zangu timamu.
Sikiza ndugu yangu, haina sababu ya wewe kupayuka kihivyo. Kuwapa faida watu hapa majirani nini inakuwa haipendezi. Mimi nikuita hapa taratibu tu, tuyapange tuyamalize. Lengo langu mimi uniachie kile chumba basi. Ndio shida yangu kubwa. Mimi nazalilika kwa mke wangu, naonekana fala, naonekana sifai, naonekana yani kama yani sijui hata nikueleze vipi ndugu yangu.
Nisikize kwanza, usinifanye mimi sina akili. Na usinione mimi mjinga kama wewe. Usinione mimi mpumbavu kama unavyofikiria. Mimi sio mpumbavu. Nimeshakwambia kama unataka mambo tuyamalize kiume, sawa nimekubali. Ah, nipe kodi yangu. Utaki unasema mimi nifuate, basi wewe mfuate, mimi si ndio nipo pale. Mimi si ndio nipo. Wewe ndio mfuate kule mwenyewe.
Sina maana hiyo kabisa. Maana yangu ni kwamba wewe uniachie kile chumba alafu wewe ufanye mpango sasa, umtafute yule dalali. Wewe unaonaje hapo?
Mpumbavu mkubwa wewe. Yaani mimi nifuate dalali? Yaani hela yangu nimetoa mwaka mzima afu mimi tena nimfuate dalali? Alafu chumba nataka nikuachie wewe. Wewe, unanichekesha sana ndugu yangu. Kama utapeli wako nenda kwa watapeli huko wenzako, mimi sitapeliki. Alafu mimi mtoto wa mjini. Nisikilize, mimi mtoto wa mjini. Usinifanye mimi sina akili.
Ndugu yangu, tafadhali bwana, naomba uniachie kile chumba basi, niachie tu kile chumba
Nini? Aha. Hapa mimi naona hapa huu mjadala huu, naona hapa utuzo kupata mwafaka. Kwa sababu nimekupa option lakini bado kutaka kama ni hivyo mimi niache. Sababu nishatoa pale mwaka mzima. Naomba nikwambie niache.
ndugu yangu. Wewe
Wewe niachie wewe. Na tena iwe mwanzo na mwisho. Usinisimamishe tena njiani.
nisikize ndugu, njoo tuzungumze basi. Oa. Ah. Hii kale sijui nafanyaje, sijui maana mambo yashanifika shingoni na huyu bwana hataki hata kunielewa. Ah.
Ha? Hivi yule ana wazimu eh? Hii inawezekana vipi? Au ulishai kuona wapi? Yaani wewe utoe yani kodi ya mwaka mzima umkabidhi wewe, kwani wewe ndio ulikula laki? Si amfuate dalali ndo ampe?
Na mimi ndio nimemwambia hivyo hivyo, tafute dalali aliyochukua pesa yako, mimi naanzaje kukulipa wakati mwenyewe nilikuwa na kiakiba tu ndo nimelipia pale mimi na wewe tukakae pale. Leo hii ananiambia nimpe kodi ya mwaka mzima, mimi naitoa wapi?
Na mpaka dakika hii kunavyoonekana, mpaka sasa hivi hela yako usipoangalia utakuwa umedhulumiwa. Cha msingi huyu sasa hivi kimacho macho tumeshamshinda. Tumejaribu kutumia binadamu, tumeshindwa kuongea naye, kuelewana naye. Cha msingi nenda sasa hivi kwenye vyombo vya sheria. Mchukue hata mjumbe, ongea naye, muelekeze kila kitu, muende kwa mbaba, mjue mnalimaliza vipi. Mimi nishachoka kuzurura.
Huyo mjumbe mwenyewe alishakuja mpaka pale, tumeongea kila kitu, akasema atarudi jioni kwa ajili ya kusuluhisha hili swala, lakini mpaka sasa haonekani. Sijui hata ninafanyaje. Yaani bora hata ningekuwa na kiakiba changu kingine ningeenda kupanga sehemu nyingine pale, ningepaacha tu, maana mpaka sasa hivi sielewi, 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 sielewi hata ninafanyaje.
Mume wangu mpenzi, kwa hili picha linavyoendelea mpaka sasa hivi, wewe na yule midevu mmedhulumiwa. Yaani hapo hamna dalali wala nani. Hivi kweli mume wangu, kwa miaka yote uliokaa hapa Dar es Salaam, kweli wewe wakutokujua madalali, wakutokujua ofisi za madalali zinapatikana wapi? Huyo mtu siku umekutana tu naye juu juu kwenye vijiwe hivi, kakwambia mimi dalali, umemwamini, umechukua hela zako umempa. Kuna ofisi kibao za madalali, kwa nini usiingie? Umefeli, unajua kabisa huyu dalali mimi nampata pale. Kweli mume wangu wewe kuingizwa mjini?
Hata sielewi nilipatwa na nini, sielewi kabisa. Nilitokea tu kumwamini yule kijana. Ah.
Bwana, mimi sitaki kuelewa mume wangu. Wewe fanya unavyofanya mpaka jioni, tujue ili jambo unalimaliza vipi. Kama hela yako wewe irudi, yule madevu aendelee kukaa pale, au yule madevu atoke, sisi tuingie pale. Mimi nifanyie tu mpango nilale, giza linaingia hili, nitalala wapi? Na chumba kule tumesha kabisa. Ah.
Sikize mke wangu, Hapa mimi naona cha kufanya, wewe uende kule kwa shangazi yako kakae kwa siku ya leo hii. Alafu mimi nitatafuta sehemu nyingine hata kwa marafiki zangu nikajihifadhi kwa leo hii. Kesho tukiamka asubuhi nitajua jinsi gani ninafanya ili tumalize hili swala.
Mume wangu uko serious kweli? Hivi kweli mimi naenda kabisa kwa ndugu yangu, naenda kumwambia ndugu yangu ni stili nilale hapa, mume wangu hayupo kadhulumiwa. Eh? Na nikamwambia hivyo kwa sababu nitamwambia lakini niuliza nitamwambia. Alafu vile vyombo vilivyokaa pale nje anavilinda nani? Unaenda kulala kwenye vyombo au mwenye nyumba atakulindia vile vyombo?
Sasa nafikiri utafanyaje mke wangu? Hebu angalia na kiza ndo kama hivi kinaingia hii. Eh? Sikiliza, wewe cha kufanya nenda kwa shangazi yako. Eh? Alafu kesho tukiamka sasa mimi nitajua jinsi gani nalimaliza hili swala. Sawa mke wangu? Ndugu yangu bwana, mimi nimekuja kwa mara nyingine. Naomba usinichoke. Usinichoke kabisa kwa sababu mimi mwenzio mpaka sasa hivi maji yamenifika shingoni. Nilikuwa nataka hili jambo tulimalize.
Wewe ndio umekuja na hela yangu. Haya, mbona ungekuja tu kia mtu na hela yangu bora tusingefika kote huko.
Hapana, sio pesa.
Nenda kwenye point, nenda kwenye mada. Ni yako nini hapo unisimamisha hapa? Maana tumesha kualabuzana tokea mchana. Sasa hivi umenifuata tena. Nini shida?
Nimekuja kuomba msaada, mke wangu ajihifadhi pale kwa leo tu.
Wewe na kuingia akilini? Unachukua rahisi rahisi tu. Unajua kabisa tokea asubuhi sisi tupo kwenye mkwaruzano. Alafu eti sasa hivi unakuja eti from nowhere, hata wewe acha zako hizi. Wewe unataka kunifanyia mimi ujanja. Yaani ndugu yangu wewe utapeli utaacha lini? Yaani unaonekana wewe tapeli wewe. Maana toka asubuhi unanisumbua sumbua, toka asubuhi unanisumbua sumbua.
Nisikilize ndugu yangu, nisaidie, nimekwama mimi mwanaume mwenzio. Mimi mwanaume mwenzio unajua. Nisaidie kwa leo hii, mke wangu ajihifadhi pale. Kwa sababu hatuna pa kwenda mpaka sasa hivi unavyoona. Na vyombo vyangu mimi mpaka muda huu vimeganda kule juu.
Wahenga waga wanasemaga mtu mwenye huruma huwa hafanikiwi. Na mimi naona kabisa hapa napoelekea hapa mimi sitoweza kufanikiwa. Sitoweza kufanikiwa kabisa kwa sababu yako wewe. Ila haina shida. Mimi nitakusaidia. Mimi chumba cha nani? Chumba changu au chumba chako?
Kwa sasa hivi ni chumba cha kwako.
Aha. Kumbe nimsaidie hifadhi kwenye chumba changu, sio chako.
Ndio maana nimekwambia msaidie, yani tusaidie sisi. Tumekwama. Msaidie kwa leo hii akae pale, mimi wakati nafanya mipango mingine huku.
Mimi ndugu yangu mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana. Huu sabungi ufanye tokea mwanzo. Haya mambo tusingefika huko kote. Yaani tungeamaliza sisi kiume. Sasa mimi nakusaidia. Tena nakusaidia yani hifadhi za siku hii, yani ya leo tu. Yaani leo chumba ni kile ni cha kwangu sio cha kwako. Sasa ufanye ujanja wako kuwahi ndio kuuana. Utakuja kuuana ndugu yangu. Mimi nimekubali.
Hapana, tusifikie huko. Na mimi nia yangu kubwa kabisa ni kumhifadhi tu mke wangu pale. Kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna pa kwenda ninavyokuambia. Tumeshahangaika sana. Eh? Ndugu yangu, hata kama ndo ungekuwa ndo wewe ungefanyaje?
Ila kitu kingine mimi nachokifikiria hapa, unajua kati yangu mimi na wewe mmoja wetu hapa katapeliwa. Ule mchana ulivyokuja nyumbani pale, mimi natoka kuoga, mimi nilikutana naye yule dalali. Na amenipa namba, yani kupiga namba imeita pale pale kwake. Lakini kufika nyumbani namba ile haipatikani. Yaani kama ulivyokufanya wewe na mimi nimefanya hivyo hivyo. Hapa mmoja wetu hapa katapeliwa.
Yaani unavyoniambia hilo swala ninazidi kuchanganyikiwa. Lakini mimi ninavyoona hapa, kama kutapeliwa utakuwa umetapeliwa wewe, sio mimi.
We baba. Hapa sasa unataka kuharibu mambo. Mimi nitatapeliwa vipi wakati mimi ndio nipo kwenye chumba? Wewe ndio utakuwa umetapeliwa. Na ukiendelea mambo yako yasieleweka hapa, chumba kinda kwa story leo.
Ah, samahani ndugu yangu, samahani.
Nenda kwa story kabisa, maana umeshaanza hapa.
Hapana.
Ujanja sungura kukataa ndizi mbichi katika kashindwa kuzirukia kule.
Tusifikie huko ndugu yangu. Mimi nilikuwa najaribu tu kuelezea.
Ila hebu chumba cha nani?
Chumba ni cha kwako wewe.
Cha kwangu.
Yeah.
Na kuhifadhi wewe kwa mke wako.
Ndio.
Leo na yani kesho nisimuone.
Basi nashukuru sana ndugu yangu.
Poa poa.
Mama mgumu sana huyu. Mke wangu, sasa uingie ndani.
Naingiaje ndani kwa mfano? Chumba chenyewe ndo anakaa yule mbaba. Kwanza mpaka uniambie wewe umeingia makubaliano gani na yule madevu mpaka amekubali kirahisi kabisa tuachie chumba hiki leo tulale.
Ah, mimi bwana Madevu nimekubaliana naye kwamba wewe kuja hapa ujihifadhi kwa leo. Alafu kesho Tutajua jinsi gani sisi tunafanya.
Hivi kweli kabisa. Yaani chumba ambacho sisi tumeshakilipia, tumeshakitolea hela kabisa kwamba hii ni mali yetu kuanzia sasa hivi. Inatutesa. Inafikia tu unamuomba mtu atugee hifadhi ya kulala. Sawa, leo tunapumzika. Kesho tunaenda wapi?
Hebu nielewe basi. Unajua mimi nimepambana sana mpaka yule bwana kukubali wewe uingie humu ndani. Nimefanya kazi kubwa sana mke wangu. Hebu nionee huruma basi. Nifanyaje? Wewe nimekwambia nenda kwa shangazi yako kule, umekataa. Sasa unafikiri mimi ninachukua hatua gani? Ningekuwa na hela basi ningekulipia hata ukalale lodge kule guest. Lakini hiyo pesa mimi sina. Ndio maana nimekuja hapa kwa bwana Madevu atusaidie wewe ujihifadhi hapa.
Yaani siku ya leo imekuwa ngumu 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 kama nini yani? Eh? Mambo gani haya? Hela ya kwetu wenyewe lakini inatutesa. Haya sawa. Tunalala wote lakini.
Hapana. Siwezi kulala humu ndani. Wewe mwenyewe unafahamu. Naanzaje kulala humu wakati nimeomba nafasi ya kulala wewe tu humu ndani?
Mume wangu hivi unajisikia wewe? Yaani kweli chumba cha mwanaume ambaye sisi hatumwamini, tumeshagombana naye siku nzima, tunagombana naye yeye. Unaniachia nilale humu ndani peke yangu? Kweli wakati nina mume nimeolewa.
Mke wangu, usifikie hatua hiyo. Mimi na yule bwana Mandevu tutalala sehemu yoyote ile. Lakini usiwe na wasiwasi kuhusu mimi. Mimi nitajipambania tu mwenyewe, lakini wewe kwanza, wewe ndio mtu muhimu kwangu mimi. Wewe jihifadhi humu ndani, mimi nitajua jinsi gani nafanya.
Basi sawa. Ila kiukweli mimi siwezi kulalia godoro la yule mbaba. Kama vipi? Kaniletee mimi godoro au twende tukachukue, niingize godoro langu nilale nipumzike. Mimi habari ya kulalia majasho ya mtu mwingine siwezi.
Mke wangu, hayo unawatafuta sasa ni makubwa. Naanzaje kuingiza godoro wakati kichumba kina mgogoro mpaka sasa hivi? Wewe ufahamu kwamba hiki chumba kina mgogoro? Siruhusiwi hata kuingiza kijiko humu ndani.
Nikwambia kitu mume wangu, mimi yule mbaba simwamini hata sekunde. Hivi naanzaje kulala humu kwa mtu ambaye tuna makwaruzo naye? Yaani unajuaje kama mimi nitakuwa salama? Kweli nitalala na amani mtu ambaye yeye nina makwaruzo alitaki wewe ulale na mimi? Kweli?
Mimi namwamini. Wewe usio na wasiwasi wote ule. Sawa mke wangu? Hebu kiangalie kwanza.
Mgogoro mbaya mimi nilalie hivi kweli.
Aha. Vipi ndugu yangu, unataka kwenda chooni? Ndio hii hapa hii. Mimi nilikuwa msalani mara moja hapo.
Sihitaji kabisa kwenda chooni. Nimefuata ile protocol tuliongea jana. Jana ulisema nikusaidie na nije asubuhi. Asubuhi ndio hiyo nimekuja. Naomba niachie mzigo wangu. Naomba niachie chumba changu. Ndio nimekifuata sasa hivi.
Sawa ndugu yangu, mimi ninakuelewa vizuri. Lakini sasa wewe si unajua hii ni asubuhi. Kuna mazingira mengi yanafanyika. Kama hivyo watu wanaingia msalani, wanajisaidia. Kwa hiyo naomba ungenipa tu dakika 5 mimi nimalize shughuli zangu hapa, sisi tutaondoka.
Sasa ukisema nikupe dakika 5, mimi naona kama unanikosea. Kwa sababu gani? Kipindi nakuja huku nimepishana na mke wako anaenda kununua vitafuno. Haya sasa dakika 5 zitatosha? Haya akija hapa inabidi mpike chai. Haya achana na chai tu. Imefika mchana, nitaenda kununua unga. Nitapika ugali, nitakula, itafika usiku, nitaenda kununua mchele, mpike hapa. Wewe mimi unanichukuliaje ndugu yangu?
Ndio maana nikakwambiaje, hii ni asubuhi, kuna mengi yanafanyika. Lazima tunywe chai kama hivyo, tujiandae, tupate nguvu, tuondoke. Sasa unataka tuondoke hapa bila kunywa chai, inawezekanaje hiyo? Bila kunywa chai kweli?
Mapatano hayapo hivyo. Tumeshapatana kwamba asubuhi ikifika nije hapa nichukue chumba changu. Nimepata shida sana kulala usiku. Kwa nini napata shida wakati chumba ninacho? Nimekusaidia kwa wema kabisa. Mwanamume mwenzangu nimekusaidia lakini ufadhiliki. Kweli huruma nimeamini leo huruma sio malezi. Sasa mimi leo sitaki kukufanyia wewe malezi. Nahitaji chumba changu.
Kwani mwanangu wewe unajichukuliaje bwana? Yaani unajichukulia kama wewe ndo na mamlaka makubwa sana katika hili eneo. Wakati iko chumba chenyewe mimi mwenyewe nina haki nacho, mimi nimelipa hapo miezi 8 na siongee lolote. Wewe unajikuta nani?
Aha, umeshaanza kunipandisha kibezi? Umeshaanza kunipandisha kibezi? Wewe unanifahamu vizuri mimi? Unanifahamu vizuri? Usitaki nikuoneshe upande wangu wa pili. Mimi ni mkatili sana. Sihitaji matatizo na wewe. Nakwambia tena sihitaji matatizo na wewe. Nipatie chumba changu.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini njoo kistaarabu basi. Mimi nipo chooni, wewe unakaa unanisubiri hapa nje, yaani kama unanidai kodi vile. Wewe vipi wewe, pigo za wapi hizo? Pigo za kishamba hizo unazoniletea babu. Hivi Hivi vitu vidogo sana, hata mimi mwenyewe naweza nikavimiliki hivi.
Kama una haki, una haki, sungekaa hapo. Sungekaa hapo, kwa nini ulishindwa kukaa? Mimi hapa mmiliki ndo mimi. Mimi ndo father house. Mimi ndo father kwenye chumba hiki, mimi ndo father. Kwa hiyo mimi yaani wewe usinipandishie kibezi. Nimekupa msaada afu unanipandishia kibezi. Unanifahamu vizuri mimi? Unataka ujue upande wangu wa pili? Nimekuvumilia sana. Kwa hiyo naona unanipandishia sasa hivi.
Sawa, mimi nakuelewa eh? Njoo kwa ustaarabu basi. Niambie vitu kwa ustaarabu bwana. Imeshafika asubuhi, tunafanyaje? Tunafanya. Mimi nakaa natoka chooni na kuona wewe umesimama hapa. Yaani utafikiri kama unanidai kitu gani sijui rafiki yangu. So hizo babu.
Fanya mpango Nipe chumba changu.
Haya maisha tu alafu.
Fanya mpango.
Samahani kaka. Za saizi kaka.
Nzuri.
Samahani, maana hapa nilikuwa naangalia angalia hapa sioni hata dalili ya kitafunio. Hivi maeneo haya wapi wanauza maandazi?
Maandazi. Maandazi ni bonde la tatu huko. Kama ungekuwa unataka vitumbua, sio mikate kumimina hapa hivi. Sasa kama unataka maandazi, bonde la tatu. Tena mbali, mpaka utakao mpate mwenyeji ndakupeleke.
Naona huko tena kipande. Ila sawa. Ila wewe ni mwenyeji maeneo haya.
Sana.
Basi vizuri. Kakangu, mimi nilikuwa naulizia madalali. Nilikuwa na shida na dalali au hata ofisi yao ukinionyesha madalali wa vyumba. Sababu nilikuwa na shida na chumba.
Yaani niseme vile kama una bahati. Tena bahati yako ni kubwa sana. Mimi ndo dalali mwenyewe. Ndio mimi mwenyewe napangisha vyumba, mashamba, si majumba, si manini yote mimi nahusika, vitu vyote nahusika, mimi ndo dalali wao. Ukiuliza dalali basi unanipata muda wote.
Du! Kweli yani maana imekuwa kama bahati. Basi ndugu dalali, mimi nilikuwa na shida na chumba. Na nilikuwa na shida ya haraka tu kwa sababu kuna matatizo kidogo yametokea mahali ninapokaa. Kwa hiyo inanibidi tu nihamie sehemu nyingine kwa haraka iwezekanavyo. Ila mimi nina changamoto ya hela. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji chumba cha bei rahisi, sitaki bei kubwa sana, ni bei rahisi, lakini kiwe ni chumba ambacho anaweza akaishi mtu vizuri. Ila kwenye masuala ya hela, yani nihamie, lakini nikiwa humo ndani ya nyumba yani haichukui hata miezi miwili na kwa tayari nishampa deni lake mwenye nyumba.
Chumba cha bei rahisi kipo muda wote saa yote. Bei yake shilingi 30,000. Umeelewa? Hiyo 30,000 utanigia mimi dalali. Alafu ile nyingine je, utamlipa mama? Mama sio mkorofi je. Mama mimi ninachompenda mimi ni swala tano. Mtu wa ibada masaa 24, anapenda sana Mungu huko vitu vingine vyote. Kwa hiyo ukiwa ukimdhulumu, yeye akiomba Mungu basi Bwana ufanikiwe. Na sio mmoja. Kwa muda mmoja nilimpikaga hapa huyo mama. Akasema nitamlipa nikiingia mumu, sawa. Mimi nikachukua udhamini, nikachukua mama akaingia, akaondoka bila kuaga. Ndio yote kanigaukia mimi shilingi 80,000. Nikalipa huku nalia, sio kucheka huku nalia. Sasa niambie, na yeye kama wewe mkorofi basi niambie kabisa nisiende kabisa. Kama mstaarabu kama yeye, na sisi mtaezana.
Yaani swala na matatizo na yenye nyumba mimi sina kabisa. Na hii sasa hivi imetokea tu ni changamoto. Na ndio maana kabla sijaingia ndani kwenye nyumba nimeamua nielezee kabisa changamoto yangu. Kwamba mimi sasa hivi kipengele cha hela hakijakaa sawa, ila hapa katikati tu nitakaa sawa, nitamalizana na mwenye nyumba.
Basi sasa mimi nitakupeleka na hiyo 30,000 utanigia mimi dalali. Alafu mimi nitaongea na yule mama. Ina maana miezi itaendelea mbele, wewe ndio utamlipa.
Basi mimi nashukuru sana. Sasa sijui nakupataje au ofisi zenu ziko wapi?
Na hasa hivi mambo si kiganjani. Simu ninayo hapa.
Leta nikuandikie namba.
Andikia. Basi sawa. Andika.
Ah, hamna shida.
Nilikalia juzi hapa.
Hii hapa.
Hii hapa.
Hapo sasa muda wowote.
Ndio. Basi sawa.
Wewe utanitumia tu hapo message dalali. Alafu mimi nikikuta naenda naongea na mwenzangu, tunakupigia tunamalizana.
Basi sawa. Huo mkweli bwana mama.
Hamna shida. Ndio amesema hapa kibanda cha tatu eh?
Hapo ukiona mtu mtoto mwenyewe bwana nataka maandazi kwa mama Amina anakuelekeza.
Haya.
Haya bwana.
Shukrani.
Haya.
Ule wakati naenda kununua maandazi, njiani nimekutana na dalali. Nikamwambia mimi na shida, nikamuelezea changamoto yetu ya hela nini, kama tunaweza tukapata chumba cha bei rahisi hivi karibuni, lakini hela kwa sasa hivi sisi hatuna. Alichoniambia yeye kwamba chumba kipo, ila yeye atafutiwe kodi ya mwezi huu mmoja. Tunampa kodi ya mwezi mmoja, sisi tunahamia kwenye nyumba hiyo, hela iliyobaki tutakuwa tunamtafutia kidogo kidogo. Nikasema hii mbona nzuri kuliko haya mambo ya kuanza kugombana gombana na huyu madevu, kusubiriana milangoni, hizi fedhea zitutoke. Kwa hiyo mume wangu hapo Changamoto ni kodi ya mwezi huu mmoja. Sisi tuondokane na ya maswaibu.
Mke wangu, mimi nakuelewa. Lakini sasa hiyo kodi ya mwezi mmoja mimi naipata wapi? Yaani issue kubwa ndio hiyo. Mimi sasa hivi sina pesa, yaani hata shilingi 100 mfukoni mwangu haikai, hakuna kitu. Mke wangu, yaani mimi nilidhani kwamba unaongea kodi ya mwezi mmoja labda una kiakiba chako ndani, unataka kufanya hivyo. Lakini kumbe wewe mwenyewe pia unanitegemea mimi. Mke wangu, utaniua mimi, pesa naitoa wapi? Hebu angalia vitu vyetu vimeganda pale juu toka jana. Nashindwa mimi pesa ya kuvitoa pale kuvileta huku. Ndio maana vimeganda mpaka leo hii pale. Alafu wewe tena unataka kodi ya mwezi mmoja. Mimi naitoa wapi? Nifanyaje? Kazi sina, eh?
Yaani, mimi iko kiakiba changu ninakipata wapi? Hivi ningekuwa na kiakiba mimi ningelala kwenye ile godoro linaloumiza mbavu? Si ningeenda kuchukua kwa hata nani guest ningelala hata 3,000. Na akiba yangu mimi niteseke hivi? Nani kasema? Eh? Mimi sina akiba yoyote. Nimekwambia wewe kama mume wangu. Au wewe unaona watu tunavyofedheheka ndugu yangu?
Wewe nani? Hebu wewe nani? Hebu njoo kwanza.
Mimi
Ndio wewe njoo. Njoo. Samani.
Baba ananongwa huyu. Ali sijui anaenda kumwambia nini mume wangu, yaani anaenda kumtia huzuni, anaenda kumpa stress, ashindwe hata kutafuta hata hiyo 30,000 yenyewe.
Unajua ndugu yangu, maongezi yote ulikuwa unaongea wewe na mke wako, mimi nimeyasikiliza. Imeniuma kama mimi mwanaume mwenzako, imeniuma sana. Yaani nikakaa nikasikiliza unavyoongea na mke wako, unavyolalamika pale, kidogo imeniuma sana. Wewe ni mwanaume mwenzangu na si unajua sisi wanaume ni kusaidiana, sio kama wanawake. Wanawake wakishakuwa na majambo yao huwaga wasaidiane, huwaga wanapendaga sana kuchekana. Ila wewe ni mwanaume mwenzangu, yaani mpaka nimeshikwa roho ya huruma. Kwa hiyo bwana, mimi nipo tayari kukusaidia.
ndio hivyo ndugu yangu, kama tulivyokubaliana toka ile jana kwamba leo hii ni kukabidhi chumba chako, lakini unavyoniona ndugu yangu, mpaka sasa hivi sina senti 5, sina shilingi ninavyokuambia. Yaani sielewi siku ya leo hii kama nitaondoka hapa, sijui naenda wapi. Yaani angalau ungekuwa na hela kidogo basi ningetafuta hata sehemu nikaenda kujishikiza, lakini hata ile pesa yenyewe pia sina, nauli ile sina.
Yaani mpaka huruma unaponisimulia, yaani mpaka huruma. Imagine kama hii imenitokea mimi ingekuwaje? Ila haina shida, kwa sababu mwenyewe nimepanga kukusaidia. Mimi kichumba mimi nitakuachia, ila kabla ya kukuachia mimi nataka nimuoneshe adabu yule jamaa. Yule dalali anajifanya yeye mjanja. Dalali inaonekana anataka kututapeli sisi wote, ila mimi sitapeliki. Yule anataka aone upande wangu wa pili, na mimi nipo tayari kumuonesha upande wangu wa pili. Nimevumilia sana vya kutosha, lakini sasa imefika mwisho. Nilitaka niking'ang'anie kichumba, lakini kwa nilivyokusikia wewe na mke wako mnavyoongea imeniuma. Wewe bora ukae hapo na mke wako, ila mimi nitajua cha kufanya.
Na huyo mtu unasema kwamba utamuonyesha adabu, utamuonyeshaje wakati mimi najua kwamba kama mtu ana tabia ya utapeli basi hata hapa mtaani atakuwa hayupo. Yaani kama mtu ni mdokozi mdokozi tu hawezi kukaa sehemu moja kaka,
Kwa hilo ondoa shaka, ondoa shaka kabisa. Wewe niachie mimi, wewe chukua tu chumba mimi nakuachia, ila huyo jamaa usijali, nitajua mimi cha kufanya, nitamuonesha upande wangu wa pili.
kutokana na maisha ambayo sisi tunaishi. Ndugu zetu wote wametukataa. Hivyo unavyoniona mimi ninahangaika tu mwenyewe, sina kazi yani ya kusema hii kazi na uhakika. Kazi zangu mimi za kuungaunga tu, maana nimetengeneza hiki, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimepata hela yangu hivyo, yani naishi udananda udananda hivyo hivyo.
Basi kijana, wala haina shida, mimi yote anayajua, na kipindi mnaongea pale, yani mpaka yani roho ya huruma ile imenijia, ndio maana nikasema ngoja nikupate ili niongee na wewe, wala usijali.
Basi sawa, mimi nitashukuru ndugu yangu.
Sawa,
Hey,
usiniogope.
ina maana wewe ni mchawi au?
Hapana, mimi sio mchawi, mimi ni mganga wa kienyeji. Kwa matatizo yanayoendelea hapa, mimi imeniuma sana kiukweli.
Nimeumia sana. Haiwezekani mtu mmoja akaweza kutuchanganya sisi wote, akachukua hela kwako na akachukua hela kwangu. Mimi niuma sana, imeniumiza katika moyo wangu. Sasa leo nataka nimuoneshe upande wangu wa pili. Nilikuwa kimya sana, ila kwa sasa hivi nimeshindwa kuvumilia. Sasa basi, dakika 4 kutoka sasa huyu dalali atafika hapa. Msiogope na wala msifadhaike.
Wewe si dalali wewe jamani.
Ndio mwenyewe huyu dalali. Eh bwana, umefanyaje kwani?
Naomba nisamehe ndugu yangu, naomba nisamehe. Naomba nisamehe rafiki yangu, naomba nisamehe, nimekosea sana. Naomba nisamehe ndugu yangu, sirudi tena mimi.
Haiwezekani achukue hela yangu mimi alafu tena achukue hela yako wewe.
Huyu ndo huyu nimekutana naye mimi asubuhi akaniambiaje nimpe 30 nitafutie chumba. Ndo huyu.
Sasa leo nataka nikuonyeshe upande wangu wa pili. Toka mwanzo kabisa nilikuwa nakwambia nisikilizeni na wewe unisikilize. Mimi hawa chumba nawaachia hiki. Ila sasa wewe naondoka na wewe. Nipe langu kama huna, naondoka na wewe.
Ni kweli ndugu yangu. Hela huyu bwana huyu nimemuisha baba mwenye nyumba. Lakini lako wewe nimefanya matibabu ya mke wangu nyumba. Mke wangu anaumwa. Mke wangu amelazwa hospitali amepesheniwa. Amepesheniwa tumbo na mtoto mmoja.
Tumenidanganya hapa kwamba hela yangu mimi mtibia mke wako. Ngoja niangalie. Kama ukinidanganya nitakufanya kitu kibaya. Sawa. Baiti yako. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Usipende kuwa dhuluma, usipende kuwa tapeli. Leo nimekufanya hivi iwe funzo kwenye maisha yako ya baadaye, na ukawe mfano kwa wenzako.
Hivyo dalali, unaona akili timamu kweli? Ina maana pesa yetu sisi ndio kama izema matatizo yako kweli? Tena umshukuru huyu jamaa. Yaani kama ingekuwa mimi ningekukuta huko njiani, ningekufanya kitu kibaya, hata kukua ningekuua wewe. Huwezi kunizalilisha mimi mbele ya mke wangu hapa. Ndugu yangu, yani hata sielewi nikushukuru vipi. Lakini yote kwa yote, asante sana kwa huyu tufanyia haya. Kwa sababu huyu jamaa alikuwa tayari ameshatukimbia na sijui hata tungempata wapi. Na sijui hata tungeishi vipi sijui. Jamani. Mke wangu.
Mimi nimekusamehe, ila usije ukarudia tena. Hawa chumba nimewachia. Mimi naondoka.
Haya, asante sana baba.